Desturi yake kushiriki kampeni, lakini katika siku za hivi karibuni mkewe Rais Margaret Kenyatta ameonekana akimfanyia kampeni mumewe Rais Uhuru Kenyatta kumtafutia uungwaji mkono kwenye marudio ya uchaguzi wa urais. Raquel Muigai ameangazia ajenda ya mama huyu wa taifa hata anapofanya kampeni kwa njia ya kipekee.
Necessary for children to die. It's unnecessary for Kenyans to die through lack of medicine. If it's unnecessary, I'll do what I can to help.
Ndiye Margaret Gakuo Kenyatta ambaye hadi sasa amekuwa maarufu miongoni mwa Wakenya. Mapenzi yake kwa uwezeshaji wa wanawake na watoto ukiashiriwa vyema na kampeni yake ya Beyond Zero. Licha ya umaarufu unaoletwa na kuwa mama wa taifa baada ya Rais Uhuru Kenyatta kuchukua uongozi, Margaret alionekana na wengi kuwa mwenye uoga, haswa alipojipata kwenye kampeni za kisiasa. Lakini kufuatia mihemko kwenye ulingo wa siasa, Wakenya wakitazamia uchaguzi mwingine wa urais mwisho wa mwezi huu, Wakenya wamepata nafasi ya kumwona Margaret Kenyatta akiwa mwanasiasa kwenye kampeni za uchaguzi. Picha hii ikisalia kumbukumbu ya safari hii ilipoanza wakati Uhuru Kenyatta alikuwa akifanya kampeni kuwa mbunge wa Gatundu Kusini.
Naomba Wakenya wote wapige kura kwa amani. Asante sana.
Baada ya kuonekana katika bustani ya Uhuru na kufuatia hali ya kisiasa nchini, Margaret Kenyatta ameonekana kujitosa kwenye kampeni za uchaguzi. Lake likiwa ni tofauti, kwani ameweza kupata nafasi ya kuwatembelea wanawake kwenye vijiji licha ya kukutana na viongozi kwenye kikundi cha maendeleo ya wanawake katika kaunti ya West Pokot. Wito wake haswa ukiwa ni kuhamasisha wanawake hawa kujitokeza kwa wingi na kumchagua Rais Uhuru Kenyatta kwa mara ya pili.
We must reconfirm our choice, Uhuru Kenyatta, for president. And I know that we can count on you again because we must complete and win this journey together.
Ikiwa ni mara yake ya kwanza pia akapata nafasi ya kuwahutubia Wakenya huko Kapenguria katika ziara yake ya kaunti ya West Pokot.
What I have come here for is to ask that you come out in even larger numbers and re-elect my husband as president.
Huku muda ukiyoyoma kwa uchaguzi wa urais wa tarehe 26 mwezi huu, huenda Wakenya wakazidi kumwona zaidi mke huyu wa rais akiwa mbele ya majukwaa ya siasa katika kuendeleza kampeni kumtafutia kura mumewe Rais Uhuru Kenyatta. Raquel Muigai, KTN Leo Wikendi.